Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na sajili ambazo ziliweza kufanywa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Tumeshuhudia Yanga msimu huu wameweza kusajili wachezaji wenye majina makubwa sana barani Afrika kwa ajili ya kukiandaa kikosi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga watashiriki mashindano ya ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau Yanga Sports Club watashiriki mashindano ya Kagame, watashiriki mashindano yale ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kwa sasa kimeweza kufanya usajili ambao watu wengi wameweza kuvutiwa na usajili huo, kwa sababu ukiangalia ni usajili ambao umewasajilisha wachezaji wenye majina makubwa barani Afrika, na watu wengi wanaamini kikosi cha Yanga cha sasa ni kikosi bora na kitakuwa tishio katika ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika. Chini ya udhamini wa GSM, Yanga wamemwaga fedha kweli kweli katika kusajilisha wachezaji, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji Tuisila Kisinda ndiye aliyeuzwa kwa milioni 350 za Kitanzania ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na mchezaji huyu ameweza kufanikiwa kujiunga na kikosi cha RS Berkane kutokea nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kinajiandaa kwenda kuweka kambi nchini Morocco baada ya dili la mchezaji Tuisila Kisinda kuuzwa. Basi Yanga wameweza kupata mwaliko wa kujiandaa na msimu mpya, msimu wa Vodacom Premier League na msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Yanga Day. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kwa sasa kitaundwa na wachezaji 28, kukiwa na wachezaji wazawa, kukiwa na wachezaji wageni. Siku ya leo tutakwenda kuambia kikosi cha wachezaji 28 ambapo kikosi hiki kitaiunda Yanga ya msimu mpya mwaka 2021 2022. Kwa upande wa magolikipa basi kuna Djigui Diarra, huyu ni golikipa aliyesajiliwa katika kikosi cha Yanga akitokea Mali. Lakini kuna Ramazani Kabwili, huyu ni golikipa namba 3, ni Mtanzania ambaye msimu uliopita aliweza kubahatika kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na kuna golikipa namba 3 ni Eric Johora, huyu ni golikipa kutokea katika klabu ya Egnoa ya Burundi. Msimu uliopita aliweza kutumikia Egnoa ya Burundi na sasa ameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club, ama moja ya timu kubwa kwa sasa ambayo watu wengi wanaamini kwamba itakwenda kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa mabeki, Yanga Sports Club inaundwa na mabeki 10 na inaundwa na mabeki 9, ambapo mabeki yao kuna wazawa na kuna wageni. Ngoja tukwambie mabeki hao 9 ambao wapo sehemu ya kikosi cha Yanga, kikosi kipya cha msimu wa mwaka 2021 2022. Basi kwa upande wa fullback namba 2 kuna mabeki wawili, kuna Juma Shabani na Kibwana Shomari. Juma Shabani ni usajili mpya akitokea katika nchi ya Kongo na tunaona ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini Kibwana Shomari huyu ni fullback namba 2 ambaye msimu uliopita alikuwa na kiwango bora na sasa ataendelea kuitumikia timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 kuna David Bryson, huyu ni fullback ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea KMC, huyu ni Mtanzania. Kuna Adeyum Saleh Machupa, ni Mtanzania ambaye msimu uliopita aliweza kubakia Yanga na mpaka sasa ataendelea kusalia. Kuna Yasin Mustafa ni fullback namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Bila kusahau kwa mabeki wa katikati kuna Abdalla Shaibu Ninja, kuna Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, huyu ndiye team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club. Na kuna Yannick Bangala Litombo, ni usajili mpya kutokea katika nchi ya Kongo, na beki huyu msimu uliopita alikuwa FAR Rabat ya nchini Morocco na Yanga wameweza kuinasa Saidi Yannick Bangala Litombo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya mabeki 9 ambapo mabeki hawa wataisaidia safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kwa haraka haraka katika mabeki ambao wameweza kukosekana wa msimu uliopita hapo kuna Lamine Moro ambaye Yanga waliweza kuterminate naye mkataba, kuna mchezaji Paul Godfrey na kuna mchezaji anayefahamika kwa jina Saidi Juma Makapu. Fullback kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro. Turudi katika safu ya viungo ambapo tunaona safu ya viungo hii inaongozwa na wachezaji 12 wakiwa kuna wazawa na kuna wachezaji wa kigeni watakaounda kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza kiungo ni kiungo mkabaji, kuna Khalid Aucho. Huu ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea katika klabu ya Al Masry ya nchini Misri akiwa ni raia wa Uganda. Khalid Aucho ameweza kusaini kandarasi.
Ya miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na huu usajili watu wengi wameweza kuupenda, wanasubiria kuona mfumo wake atakavyounganika na mchezaji Mukoko Tonombe kutokea katika nchi ya Kongo. Kiungo wa pili ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo anayefahamika kwa jina la Jesus Moloko. Mchezaji huyu anatokea katika nchi ya Kongo katika klabu ya AS Vita. Jesus Moloko anatajwa kuwa mrisi wa Tuisila Kisinda na tayari ametambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo msimu ujao Jesus Moloko atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club katika safu ya viungo. Lakini kuna kiungo mwingine, huyu ni Mukoko Tonombe, ni kiungo mkabaji na captain namba 2 msaidizi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Atakuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kikosi hiki kwa upande mwingine ni kikosi bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kutakuwa na Deus Kaseke ni Mtanzania, kutakuwa na Faisal Salum Feitoto, kutakuwa na Zawadi Mauya, kutakuwa na Saidi Ntibazonkiza kiungo huyu kutokea katika nchi ya Burundi, kutakuwa na Faridi Musa Maliki Mtanzania, kutakuwa na Balama Mapinduzi baada ya kupona majeraha, basi Balama atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kutakuwa na Disha Adrian Nchimbi na kutakuwa na Dickson Ambundo. Kwa upande mwingine Dickson Ambundo ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea klabu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya viungo 12 ambao wataunda safu ya viungo, kukiwa kuna viungo wakabaji, viungo wachezeshaji na winga washambuliaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports ya sasa ni timu kubwa. Lakini kwa upande wa forwards, tukiongea forwards basi ni washambuliaji. Yanga watakuwa na washambuliaji wa 4. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji mpya anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele. Mchezaji huyu ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea AS Vita ya nchini Kongo. Kwa hiyo Fiston Mayele ataongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga Sports Club. Kutakuwa na Heritier Makambo, ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Heritier Makambo anatokea katika klabu ya soka ya Horoya ya Guinea akiwa ni Mkongo. Tunaona ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na ameweza kuahidi mambo makubwa katika kikosi cha Yanga. Katika safu ya ushambuliaji kutakuwa na Yacouba Songne, mshambuliaji wa Yanga tokea kipindi hicho tunaongea msimu uliopita, ameweza kuonyesha makali yake. Kwa hiyo mchezaji Yacouba Songne atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club kinachounda wachezaji 28. Na mchezaji wa mwisho wa nne katika safu ya ushambuliaji ni Yusuf Asmani. Huyu mshambuliaji ameweza kusajiliwa na Yanga akitokea Biashara United ya nchini Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wachezaji 28 cha Yanga Sports Club kinachoundwa msimu ujao. Tukiongelea kutakuwa na magolikipa watatu, Djigui Diarra, Ramazani Kabwili, Eric Johora. Kutakuwa na mabeki 9, yani Juma Shabani, Kibwana Shomari, David Bryson, Adeyum Saleh, Yasin Mustafa, Abdalla Shaibu Ninja, Dickson Job, Bakari Nondo na Yani Kibangala. Kutakuwa na viungo 12. Hapa tukienda kumwongelea Khalid Aucho, Mukoko Tonombe, Deus Kaseke, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Saidi Ntibazonkiza, Faridi Musa Maliki, Balama Mapinduzi, Jesus Moloko, Ditram Adrian Nchimbi na Dickson Ambundo. Kutakuwa na striker wa 4 Fiston Mayele, Heritier Makambo, Yacouba Songne na Yusufo Asumani. Kwa upande mwingine kikosi hiki kitajiandaa vizuri kuelekea katika msimu mpya wa Vodacom Premier League na ligi ya mabingwa barani Afrika. Malengo ya Yanga msimu ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano yale yote ambayo watakwenda kushiriki. Hebu dondosha maoni yako kwa kikosi hiko cha Yanga. Je, first 11 unatamani iwaje? Hebu tupangie kikosi cha kwanza cha Yanga katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.